Karibu Mwana Coast Media katika Sport Update, na leo hii taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka katika anga mbalimbali za kimataifa na ndani ya taifa la Tanzania.
Sahihi.
Na kushukuru wewe ambaye bado unaendelea kukubali taarifa zetu mbalimbali ambao unaendelea kuwatch, lakini pia kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment katika videos mbalimbali ambazo tunazitoa hapa Coast Media. Tunaahidi kukupatia kilicho bora hasa katika tasnia nzima ya mchezo wa kandanda nje na ndani ya Tanzania. Kwa kuanza leo tunaanzia kule nchini Uingereza nako katika klabu ya Manchester United ambapo tunaambiwa kocha wa Manchester United awataka wachezaji kuwatumia wake zao katika kufanya mazoezi. Kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amewataka wachezaji kuwatumia muda huu wa mapumziko kupata ushauri kutoka kwa wapenzi wao wake zao ili kupata nguvu ya kufanya mazoezi kujiandaa na msimu wa ligi utakaoendelea baada ya maambukizo ya corona kupungua. Solskjaer anasema katika wakati huu mgumu ambapo tunapitia itakuwa vema kwa kila mchezaji kutumia ushauri wa mke wake ama mpenzi wake ili kupata nguvu ya kufanya mazoezi. Anaendelea kusema ni muhimu kwa wachezaji kufanya hili jambo ili kulinda vipaji vyao na inawezekana kwao kuwa bora zaidi, anasema. Taarifa nyingine nilionayo ni inahusiana na mchezaji wa timu ya taifa, lakini pia mchezaji anapiga katika soka la kulipwa katika timu ya Highlands Park ya kule nchini South Africa, na maanisha Abdi Banda. Abdi Banda anasema tunapiga matizi kama kawaida. Abdi Banda nyota wa Tanzania anaipiga katika klabu ya Highlands Park inashiriki ligi kuu Afrika, I mean South Africa. Anasema kuwa wanapiga matizi kama kawaida ili kulinda vipaji vyao, lakini wakiwa ndani ya nyumba zao.
Sahihi.
Kwa sasa ligi ya Afrika Kusini na nyingine nyingi duniani zimesimamishwa ili kupisha maambukizo ya virusi vya corona. Anaendelea kusema kwamba tunapiga mazoezi huku kwa sasa licha ya kwamba hali sio shwari, kwani corona imetufanya tushinde ndani tukifanya mazoezi ambayo tumepewa na makocha wetu. Abdi Banda mchezaji tegemezi katika timu ya taifa na timu yake ya Highlands Park ya kule South Africa, anamalizia kwa kusema pia wanafuatilia maendeleo yetu ili kujua ni namna gani tunakuwa bora, kwa kuwa kazi ya mchezaji ni lazima acheze na kulinda kipaji pia kupitia mazoezi ni muhimu sana. Anamaliza mchezaji huyu Abdi Banda. Kumbuke pia baada ya kutokuonekana kwa muda mrefu kidogo katika timu ya taifa, hatimaye timu ya taifa iliyopita ambayo ilivunjwa kutokana na maambukizo ya corona, Abdi Banda alikuwa ameitwa kama miongoni mwa wachezaji ambao wataungana katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania ambayo ilitakiwa icheze na Tunisia. Lakini pia taarifa nyingine ninayo inahusiana na kiungo mshambuliaji wa timu ya Yanga raia wa Burundi, wa Rwanda, Niyonzima agoma kustaafu kucheza soka. Haruna Niyonzima, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa kwa sasa hana mpango wa kustaafu kucheza mpira kutokana na uwezo wake alionao ndani ya uwanja. Niyonzima anasema kuwa bado najua nahitaji ndani ya uwanja kwani uwezo na ujuzi unadumu. Kwa sasa sina mpango wa kustaafu kucheza soka kwa sasa. Nitaendelea kupambana ili kuwa bora na kufanya vizuri ndani ya uwanja. Wapo wanaotaka itokee hiyo kwangu, lakini bado sijafikiri mpaka wakati utakapofika nitaamua kufanya hivyo, ila sio kwa sasa, amesema. Kumbuke mchezaji huyu amekichafua sana katika timu kubwa Tanzania ikiwemo Simba, lakini baadaye Yanga pia na baadaye Simba. Kwa sasa yuko Yanga, mchezaji ambaye tunamtegemea na uwezo wake kuwa mkubwa kila inavyoitwa leo. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Coast Media, ninayo taarifa nyingine inahusiana na Bernard Morrison. Bernard Morrison Mchezaji huyu wing wa timu ya Yanga. Lakini bado kama hujasubscribe, hujalike, lakini pia kushare video zangu na kushauri ufanye hivyo ili wa kwanza kupata taarifa za michezo zinazotoka hapa Coss Media moja kwa moja. Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa Simba walikuwa wana uhuru wa kuzungumza naye ili kumpa dili kwa kuwa yeye ni mchezaji mzuri na anajua uwezo wake alionao habahatishi. Kiungo huyo mwenye mabao matatu alikuwa anawindwa na wapinzani wa Yanga ambapo walitaka kuipata saini yake, jambo lililokwama mwishoni baada ya Yanga kumpa dili la miaka miwili. Akizungumza na Saleh Jembe, Morrison amesema kwamba ilikuwa ni rahisi kwake kujiunga kwenye akili za Simba kwani kwa kuwa ni mchezaji mzuri na wao wana haki ya kufanya hivyo. Anasema Morrison, ilikuwa ni haki yao kunifuata na kuzungumza nami ili kupata saini yangu kwa kuwa mimi ni mchezaji mzuri na naipenda kazi yangu. Anamalizia kwa kusema walinifuata kabla ya mechi yetu dhidi ya Yanga ambapo tulishinda na kupata pointi 3. Niliacha swala hilo mikononi mwa wakala wangu, alisema. Sasa hizo ndo taarifa za kisports nilizonazo, lakini usitoke wala usiache kusubscribe, maana hapa Coss Media utaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Na kuthamini sana na ili kukupatia kilicho bora. Coss Media, good time.